Haya wadau wangu wapenzi watazamaji, leo tuko Chanika, Chanika Zingiziwa, manispaa ya Ilala jijini Dar es Salaam. Tunaletea nyumba safi kabisa, nyumba ya kisasa kama unavyoiona mdau wangu. Nyumba safi kabisa inapatikana Zingiziwa, Zingiziwa manispaa ya Ilala jijini Dar es Salaam, nyumba ya kisasa kama unavyoiona. Nyumba hii inauzwa bei nafuu kabisa, pesa ya Kitanzania shilingi milioni 45, milioni 45 pesa ya Kitanzania unapata nyumba yako safi kabisa. Naam, nyumba kama unavyoiona hii ndio barabara ya mtaa, nyumba ina umeme. Nyumba ina umeme, nyumba safi kabisa. Hapa niko nje ya fence, naenda kuingia mazingira ya ndani ukaweze kuyaona mdau wangu. Hapa niko ndani na hii ndio parking space kama unavyoiona. Naam, nyumba hii ina vyumba vitatu vya kulala, chumba kimoja master, ina dining room, ina sitting room. Ehe, chumba kimoja master. Lakini awali yote kuna chumba kwa ajili ya ibada au unaweza kubadilisha ikawa chumba kwa ajili ya kujisomea watoto. Naam, lakini kama unavyoiona mazingira yake ya ndani ndio hayo mdau wangu, mazingira yake ya ndani ndio hayo. Hapa niko ndani ya fence mdau wangu. Nyumba hii kama unavyoiona mazingira ndio hayo. Naenda kuingia ndani. Naam, lakini kabla sijaingia ndani nataka nikuoneshe huku nyuma kuna mabanda ya kuku mdau wangu. Huyu mwenye hii nyumba ni mfugaji. Kwa kama ni mfugaji, yeye aliamua kutengeneza mabanda ya kuku. Huku kuna mabanda ya kuku kama unavyoyaona. Haya ni mabanda ya kuku mdau wangu, mabanda safi kabisa. Haya ni mabanda ya kuku mdau wangu. Nyumba yetu hii ni nyumba safi kabisa mdau wangu. Haya ni mabanda ya kuku kama unavyoona. Lakini awali ya yote hapa pembeni hapa kuna chumba kimoja kwa ajili ya mfanyakazi kama anaweza kupatikana. Kuna chumba hiki, hichi ni chumba ambacho choo chake plani ya huyu mzee ilikuwa hicho unachokiona hapo ambacho kipo kwenye mnara wa maji, alikuwa anataka kifanye kama public toilet ambacho ni choo cha nje. Mitambo yote imeshasetiwa, kimebaki kuweka sinki tu mdau wangu. Naam, hapa niko nje ya fence, niko ndani ya fence lakini ninaenda sasa ndani ya nyumba yenyewe. Niingie hapa ni sitting room. Hii ndio sitting room yetu mdau wangu. Hii ndio sitting room yetu mdau wangu, kama unavyoiona sitting kubwa kabisa, yani sebule ya kibabe. Lakini awali yote kuna dining room ambayo ndio hii hapa. Hii ndio dining room. Tukitoka dining room tunaingia kwenye vyumba mdau wangu. Kama unavyoona hii ni kawaida kuingia kwenye vyumba mdau wangu. Vyumba kama unavyoiona vimejengwa kwa mfumo ndio huo. Hivi ni vyumba vyetu. Hivi ni vyumba, hichi hapa ndio nilichokuwa nakisema kwamba chumba cha ibada. Chumba cha ibada ni hichi au cha kwa ajili ya watoto kujisomea. Kwa hiyo tukisema vyumba tunasema labda vyumba viko vinne, lakini hicho tunakihesabu kama chumba cha ibada kwa sababu ni kidogo, lakini kuna public toilet, lakini kuna jiko mdau wangu. Jiko ni hili. Hili ndio jiko. Hili ndio jiko mdau wangu, jiko kubwa kabisa, lakini pia kuna store. Store.